For the public consumption. Gen Man is here.
Ni kiasi cha fedha dola 50,000 sawa na pesa za Kenya milioni 7.7 ama pesa za Kitanzania milioni 125 ambazo promoters wawili wa muziki kutokea nchini Kenya kutokea kampuni ya Nsana Production, Julius Nsana pamoja na Noah Auma walikihitaji na kutoa masaa 12, na hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita, siku moja kabla ya tamasha la msanii kutokea Kongo Koffi Olomide kulifanya nchini Kenya sehemu itwayo Jamhuri Show Ground, tamasha la kimuziki ambalo lilipewa jina la Rumba Fest. Na kiasi hicho cha fedha ambacho walikihitaji watu hawa wawili na kutokea kwa msanii huyu kama sehemu ya fidia kwa kile ambacho alishindwa kukitimiza mwaka 2016 kwa tamasha ambalo walilitayarisha na kisha kukamilisha malipo ya fedha wao kama promoters na gharama zote za msanii husika ikiwemo kumleta nchini Kenya. Lakini kutokana na fujo ambazo alizifanya Koffi Olomide kwa kumpiga mmoja wa wafanyakazi wake wa kimuziki na kushindwa kutumbuiza baada ya kuondoshwa kwenye taifa hilo, watu hawa wawili walipomtafuta Koffi Olomide katika kipindi kile wakihitaji kurejeshwa fedha kutokana na gharama kubwa ambazo walizingia, walihitaji kiasi kikubwa cha fedha kutokea kwa Koffi Olomide kuelekea kwenye tamasha lake la weekend iliyopita siku ya Jumamosi, na kutishia kuwa kwenye masaa 12 ambayo amempatia Koffi Olomide kurejesha fidia hiyo ya kiasi cha fedha milioni 125 za Kitanzania, basi huenda wakasitisha tamasha lake, yani wakaweka strike kwa tamasha hilo la Koffi Olomide kutumbuiza huko Nairobi. Sasa licha ya taarifa hii kuchukua nafasi siku ya Ijumaa kuelekea Jumamosi kwenye tamasha husika, Koffi Olomide alifanikiwa kutumbuiza na kukutana na idadi kubwa sana mashabiki zake, ikiwa ni muda mrefu umepita tangu atumbuize kwenye taifa hilo. So mashabiki wa muziki wa rumba walipata nafasi ya kuenjoy muziki mzuri kutokea kwa msanii huyu, na haijawekwa wazi kama promoters hawa wawili ambao walitaka fidia kiasi hicho cha fedha kutokana na tukio ambalo lilitokea mwaka 2016 walilipwa, yani wamemalizana kimya kimya ama la. Lakini tu tamasha la Koffi Olomide lilifana na yeye mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram, Koffi Olomide masaa 14 yaliyopita alishare picha hizi katika matukio mbalimbali ya namna ambavyo show ilifanyika na kuandika tu thank you Nairobi Kenya, Koffi Tiliwa. So hiki ndicho ambacho kimeendelea kumhusu msanii huyu, na wengi walidhani kuwa huenda kutokana na kiasi hiki kikubwa sana cha fedha ambacho wamedai watu hawa wawili, yani promoters hawa wawili wa kimuziki, basi kuna shida yote ingetokea, lakini hapana, tamasha limefanyika kwa amani na chochote kitu ambacho kitowekwa wazi ambacho maybe kilifichwa behind nitakujuza hapa. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.